Tuna gazeti namba 1 la michezo ambalo linafanya vizuri kinoma na mabongo Tanzania, linapatikana Tanzania nzima, linaitwa Sport Extra, linauzwa shilingi 500 ya Kitanzania. Kamata nakala yako, linapatikana nchi nzima na unaweza kwenda kulisoma kwenye mtandao sasa hivi kwa shilingi 300 tu ya Kitanzania, na ikawa kitonga mserereko ganda la ndizi kama kaa. Tunasema karibu sana kwenye Big Show in Town, Dar es Salaam Tanzania, DSM FLAVOUR, na niko na mwanangu hapa ndani. Bana, mambo vipi?
Da poa sana, vipi da pro?
Mzuka ni mwingi mzee.
Da good sana bro.
Gudi gudi.
Yes.
Labda kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia +255 Global Radio na anatamani kukufahamu, unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Ya, kwa jina naitwa Montana Swags, ni msanii mpya lakini pia katika life style ya kawaida nipo chuo pale UDSM mwaka wa kwanza.
Okay?
Yes.
Sauti kama iko chini hivi.
Yeah, of course kwa sababu tunajua ile setup na nini lakini mambo kama haya hapo yanakaa hivyo bwana.
Au vipi?
Yes.
Sasa utaongeza sauti ili usikike vizuri. Sasa hivi unasikika dunia nzima, au vipi bana? Na watu kibao wanaendelea kutufuatilia kupitia Global TV na Global Radio ambayo ina bang kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania.
Poa poa. Yeah.
Hapo mimi nimekuwekea gazeti, au sio bana? Hebu ninyanyue hapo chini niambie umekuta nini afu kishike tulichokikuta.
Ndio. Ya, kitu cha kwanza hapa chini nilichokikuta nakutana popote uliposikiliza Capital Radio katika masafa yafuatayo.
Kuchana na hiyo.
Kuna moja hapa imewekwa Ateta mfungu.
Kuna kitu nimeweka hapo. Sio kwenye gazeti.
Yeah.
Sio kwenye gazeti, chini ya gazeti ulipolinyanyua hapo chini kwenye meza kuna nini?
Oh, nimekuta
Wewe unasoma gazeti bana?
red card ya.
Red card.
Yeah.
Mimi nataka hiyo kadi bana utumie kwa wasanii wawili, yani msanii Harmonize na msanii Diamond Platnumz. Kwa hili bifu linaloendelea, unadhani nani anastahili kupewa kadi nyekundu?
Msanii ambaye anategemea ana imani kupewa hiyo.
Kwa hili bifu ambalo limeendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, kwa upande wako unadhani nani anastahili apate kadi nyekundu?
Yes. Ndio. Msanii ambaye anastahili kupata kadi nyekundu ni Diamond Platnumz.
Onyesha hapo afu mwambie.
Diamond Platnumz bwana, sio bwana, mimi sijapenda kitu kama iko hapo ambacho kimetokea, sijapenda kabisa. Kwa red card nampa Diamond Platnumz.
Sawa. Sasa hakuna kadi ambayo inatoka hivi hivi bila kuwa na matatizo. Yaani lazima ufanye kosa ili mtu aweze kujua kosa lake ni nini Diamond Platnumz ambayo limesababisha wewe kuendelea kumpa kadi kwenye hii beef kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Tuambie kwa nini anakula kadi Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz anakula kadi nyekundu kwa sababu msanii Harmonize ni msanii ambaye alikuwa WCB, ambaye alikuwa anampa siri zake nyingi sana. Ushaona. Kwa sasa akaamua kumchafua mwenzake. Diamond Platnumz ndo kaanza kumhukumu Harmonize kwa yeye ndo anatumia mihadarati. Kiasi kuwa Harmonize anajua siri nyingi za Diamond Platnumz, kuwa yeye ndo kaanza kufanya hiyo kazi. Kwa sasa akaamua kumweka wazi mwenzake, kitu ambacho si vizuri, mimi sijapenda. Yeah, of course hivyo.
Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba Harmonize anatumia mihadarati, wewe unadhani ni kosa kubwa sana kalifanya Diamond?
Yes.
Labda ushauri wako kwa Diamond kwa kipindi hiki ambacho umempa red card na unafahamu kabisa kwamba na umesema kwamba kosa lake kubwa ni kusema kwamba Harmonize anatumia mihadarati.
Yeah.
Wewe unataka kumpa ushauri gani Diamond kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye game?
Diamond Platnumz kwanza ni msanii mkubwa, kwa sasa naomba zile akisikia labda kwamba kuna msanii fulani kasema hivi kasema hivi, mimi naona achane nazo kwa sababu yeye sasa hivi ni anakuja ku take over the world, so anakuja kupambana na wasanii wakubwa kina Wizkid, kina nani kina nani. Kwa sasa achane na yale maneno madogo madogo, apambane na mziki wa mbele, afanye mziki ambao umeendelea, afanye mziki ya kuja yeye kuja kuitawala dunia na mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo sasa achane na habari zile longolongo za mambo madogo madogo za wasanii wadogo, achane nazo, then afanye mziki kama mziki. Yeah.
Oya, haina noma, ina kweli kweli. Umesikia kwamba kadi nyekundu imekwenda kwa Diamond Platnumz na ameshauriwa kitu na mwanamuziki ambaye anakuja kwenye kiwanda cha Bongo Flava kama kaa. Unadhani bifu ya muziki inaongeza thamani ya muziki wetu au inaporomosha?
Kwa mimi kama mimi naona beef kama beef inaporomosha. Inaporomosha sana mziki kwa sababu ukizungumzia mfano natolea Nigeria. Nigeria ni nchi moja hivi ambayo msanii mdogo akiwa anatoka au msanii mkubwa sana, kuna respect ambayo inakuwepo sana kati ya msanii na msanii. Ndio maana unaona leo Marei katoka, nani huyu katoka, yani kwamba wanakuwa wanapeana sana support kuliko kupeana hizi kwa migongano migongano midogo midogo. Yani kuna support kubwa sana ambayo wanapeana kwa ukiachana na hizi mabifu nini na nini. Kwa kitu kama hicho mimi ndo nakuwa nakiongelea.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.